Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Mpwapwa, Bwana Yohani Malogo, amewaasa vijana wote kuweza kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali katika uongozi wa serikali za mitaa na vitongoji unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Ameyasema hayo alipokuwa katika ziara ya kuimarisha jumuiya hiyo na kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Mima na Iwondo.
Ni mwaka wa sisi kama vijana kuamka na kwenda kuchukua fursa za kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi huu. Natamani na furaha yangu itakuwa ni pale nitakapowaona vijana wenzangu. Nimesikia mwingine ameomba ukuu wa kitongoji, nimesikia mwingine ameomba mwenyekiti wa kijiji, nimesikia mwingine ameomba ujumbe wa serikali ya kijiji. Basi na mimi itakuwa ndiyo furaha yangu. Kwa hiyo tuchukue hatua hii sasa na sisi tukajitokeze sana. Lakini niwaambieni wana Iwondo, hatuwezi kwenda kuwapata viongozi wazuri kama hatutajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Lazima twendeni tukawahamasishe wananchi wahamasike kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Diwani amesema kata hii na watu 13,000. Hivi wakijiandikisha wote, wakaenda kupiga kura wote, unafikiri kuna mtu anaweza akahonga hao watu wote hela? Au usajili ule na katibu wa hamasa akapatikana, ambao usajili ule na Aminaeli mjumbe wa kamati ya utekelezaji akapatikana, ambao usajili ule na katibu wa kata na mwenezi mkapatikana. Wakati wetu sasa kwenda kuvunja makundi, sio wakati wetu wa kwenda kujifanya sisi ni bora kuliko wale.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya hiyo Bwana Ahmad Kibamba almaarufu kama Habib amewataka vijana hao kuweza kusimamia fedha za miradi zinazotolewa na serikali ili ziwe na tija kwa jamii.
Tumeona mradi wa fedha iliyotangulia tu, vile vyoo vilivyo vizuri safi, zile karo imetumika milioni 6 mawili, si ndio? Matundu mawili haya, matundu 6 na space kubwa ya choo cha nani wanaume, yani choo kikiona milioni 6 tu na karo na nini, milioni 6, makalo mawili safi imetumika. Hapa mimi nimekiona choo kile na ile karo uliojenga kwamba mnaniambia tofali za kusimama hivi, yaani fedha yetu imeliwa sana. Sasa otherwise na kamati imekuwa ni sehemu ya mchango huo, hatuelewi. Lakini nataka niwaambie, mara nyingi tunapigwa uchaguzi kwa sababu ya kutokuwa na tahadhari ya chache, na tungeboresha kitu kingine na fedha ingebaki, tungefanya jambo la. Na nataka niwaambie tu kwa nini zinaundwa kamati. Kamati zinapoundwa zinaenda kutengeneza uaminifu wa kufanya ujenzi. Sasa kama na kamati nazo zinakengeuka, anatokea mtu anawadanganya, manake eneo hilo lazima tupate changamoto kwa wananchi watataka kutuhoji. Turudi tukajitathmini, tukaangalie, je, fedha iliyotumika hii ni kweli?
Amina Eli Sayango na Masua Sambai ni wajumbe wa kamati ya utekelezaji, wameshauri mamlaka husika kuweza kutekeleza miradi kwa jinsi ilivyokusudiwa na serikali.
Kwa viongozi ambao wanapewa mamlaka ya kusimamia miradi ya serikali. Mheshimiwa Rais anatoa pesa nyingi sana, lakini sisi kama viongozi, lakini na wananchi pia ambao wameaminiwa kukaa kwenye kamati mbalimbali, baadhi yao wanakuwa sio waaminifu. Kwa hiyo tumepita katika miradi, baadhi wanafanya vizuri, lakini mingine wanakuwa wanachakachua fedha. Yaani wanatuonyesha miradi ambayo haina kiwango na ile fedha ambayo wamehitaji.
Wito wangu mimi kama katibu wa hamasa na chipukizi wa wilaya, wito wangu mkubwa kwa umoja wa vijana ni kushirikiana kwa ukaribu bega kwa bega katika hizi jumuiya zingine mbili, kwa maana jumuiya tatu, UVCCM, UWT na umoja wa wazazi. Washirikiane kuwa kitu kimoja ili kuwe kuna uongozi jumuishi na mchanganyiko katika utendaji wa kazi, kwa sababu umoja wa vijana wao ni kama jeshi ambao wanakwenda spidi, lakini pia wazazi wao wanatupa malezi na busara, ikiwemo kutembelea shule na mambo mbalimbali maeneo ya mashuleni, taasisi za kielimu. Lakini pia UWT wao ni watu wa hamasa. Kwa hiyo wote watatu, hizi jumuiya tatu zikiungana na kufanya kazi kwa pamoja, tunaweza tukatengeneza nguvu kubwa ya kusaidia Chama cha Mapinduzi katika ujumla wao ili kuweza kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani 2025.